Nataka nishukuru sana kwa ajili ya watu wa Mombasa na watu wa Kenya. Unajua, nimejaribu sana kuangalia vile naweza kuongea Kiswahili ili hii huduma iweze kuwabariki watu ambao hawapati sana lugha ya Kiswahili, Kizungu kutoka kwa channel yangu ya Global Solution. So hii channel ya Dr. Wilson Tayo Swahili Channel nimeiweka kusaidia watu kama hawa ndugu zetu wa Tanzania na nchi zingine hapa Kenya, mataifa watu wengine hapa Kenya na nchi zingine ambazo hawaelewi Kizungu lakini wanaelewa Kiswahili. Nimesema nimeongea habari za hii mbegu. Hii mbegu ni kitu ambayo inaitwa Alligator Pepper kwa Kiswahili, ndio siwezi kujua, lakini hii itawasaidia pakubwa. Unaweza kuitumia kwa fanya maombi mbalimbali, kurejesha huduma yako, kurejesha vipawa, kuvuvia mambo mengi katika maisha yako ya kiroho. Inatumika sana katika nyanja za kurejesha, kuondoa nuksi, kuondoa visirani, kuondoa vitu ambavyo mikosi, visirani. Daudi akasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, katika Zaburi 23 pale chini mstari wa 6 pale anasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Katika maandiko kuna maeneo Bwana anasema anaibariki siku na mema yote anaileta kwa siku. Mambo mema yaje kwako kila siku. Mambo mengi maovu yanafuata watu na nguvu za giza nyingi zinafuata watu kutokana kule wametoka, watu wenye wamekutana na wao, zile sehemu umesafiri, nyumba ile ulikutana, kiti ile ulikalia, watu ambao walikusalimia sokoni, walikusalimia kwa gari, walikusalimia kwa ndege, watu ambao mlibishana. Kuna vitu tunaita kwa kizungu negative energies, yani nguvu za kinyume, ambazo hizo nguvu zinachangia sana mambo mema mazuri yasije kwako. Kwa kizungu tunaita good luck. Bahati nzuri haitokei kwako. Wewe ni mtu tu wa bahati mbaya. Kama wewe ni mtu ambao unaona una visirani, una mambo mengi, bahati mbaya, mikosi, tumia hii mbegu, omba maombi na hii mbegu na uchukue hii ya kuharibu. Hii ni product yangu hapa, mnaweza kuorder kutoka kwa ofisi ya Mombasa. Inaweza kuwasaidia. Una order, alafu unamwaga kwa maji, unaoga nayo. Alafu unaweka hizi mbegu kama 7 kwa mdomo, alafu unatafuna, then ukishatafuna unaomba, unatamka yale mambo ambayo unataka. Usizoee kula hii, kutafuna hii mumea, hizi mbegu, alafu uongeleshe watoto wako vibaya. Kwa sababu yale mambo ukitafuna hii mbegu mara nyingi, yale mambo ambayo unaongea yatakwenda kutimia kwa watoto wako, yatakwenda kutimia katika hali zote. Na ndio maana hii mbegu ni ya kusababisha maneno ambayo unaongea yatokee kwa matendo. Ina effect, it puts effect, inaweka nguvu kwa maneno yako ili yatimie. Kwa hivyo wale ambao mnanisikiza Tanzania, mnaweza kuja hapa kukafanya hii order. Wale mnanisikiza Uganda, wale mko hapa Kenya, Mombasa hapa, huduma yetu iko hapa Mombasa kwa sasa. Unaweza kutupata Mombasa South. Tuko hapa na kila Jumapili tuko hapo tunasherehekea ukuu wa Mungu. Watu wameanza kufunguliwa katika kanisa hili. Nimeona Mungu ameleta hapa kwa kusudi la kuwabariki tu. Kwa hivyo usikae nyumbani, usishindwe, usivunjike moyo. Yako mema mengi ambayo Mungu ana nini. Product ingine hii inaweza kusaidia kuunganisha na watu wazuri. Kama shetani ametaka kukulani, anakuletea watu wasiokuamini, watu wabaya, marafiki wabaya, watu ambao wanakuchangia mabaya, wale wanaitwa kwa kizungu household enemies, wale watu ambao wanakutakia mabaya. Umewaandika kazi, wanataka ishindwe, isifaulu. Na hapa gari ya matatu wanakula pesa, hawakuletei hela. Wakipeleka kwenda kufanya mambo ya service, badala ya shilingi 10,000 wanakuambia ni 15,000. Wanaongea na wale mafundi, kitu ya shilingi 500 wanaiweka 2,500 ili wewe ushindwe, na umewapatia nafasi ili wafanye biashara ile, wapate mkate kwa ajili ya watoto wao na wake zao. Umewasimamisha mtu kwa biashara ya hoteli, Badala aiendeleshe, anaipanga vile itaharibika. Wewe ni vizuri uoge na hii, ukutane na watu wazuri, wafanyikazi wazuri, watu ambao utashikana nao, marafiki wazuri, wamama wazuri, wazee wazuri ambao Mungu atakuletea, watu ambao wanachangia kusonga kwako kwa Mungu, watu ambao wanachangia kuendelea kwako, watu ambao wanachangia kufanikiwa kwako, watu ambao wanafurahia wakati mambo mema yanakuja kwako, wanafurahia na mioyo yao yote. Wakisikia birthday yako iko, wanajitahidi wakuwepo, wafurahie kuzaliwa kwako. Yani ukiona mtu anatamani kuyateni matanga yako lakini hataki kuja kwa birthday yako, hao ndio wale maadui za watu. Kwa hiyo upelekee mtu maua kwa matanga, pesa ikitoka kwa mambo ya matanga unachanga. Wewe ni wa rahisi sana kuchanga matanga kwa sababu mtu amekufa, lakini hauwezi ukachanga harusi yake, hauwezi ukachanga birthday yake. Ni makosa sana. Hii ni maadui, hii ndio maadui ninasema. Na ukiwa na watu aina ile hauwezi kwenda mbali. So nimekuja kuletea product hii, unaoga nayo itakufanya Mungu, ukiomba Mungu atakukutanisha na watu wazuri. Unachukua unamwaga kwa maji, alafu unaomba, unataka milango ifunguke Marekani, milango ifunguke wapi kule unataka. Unachukua unamwaga kwa maji siku yenye umezaliwa. Siku hii unafanya nayo siku yenye umezaliwa. Kutoka Jumatatu mpaka Jumapili kunayo siku ambayo ulizaliwa kati ya hizo siku 7. Sasa hiyo siku yenye umezaliwa saa 12 asubuhi, unaamka unachukua hii product unamwaga kwa maji. Ukisha mwaga kwa maji unaoga, alafu unachukua hii mbegu, unachukua zile mbegu kama 7, unaomba nazo kwa mkono, alafu unaweka kwa mdomo. Alafu sasa unaanza kutaja ile vitu unataka vifanyike, wale watu, ile nchi ambao unataka watu wa connect na wewe, ule aina marafiki ambao unataka waje kwako. Sasa ukishafanya namna hiyo, uendelee namna hiyo kila wiki. Kuna siku ile ambao ulizaliwa unafanya hivyo, utaona mwaka huu ukiisha na ushindi mkubwa. Utaona mwaka huu ukiisha hamtakuwa na watu ambao wamezikwa kwenu, hamtakuwa na matanga za kupeleka nyumbani. Hamtakuwa na watu wenye wamelazwa, hautakuwa na watu wenye wamelazwa. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Utaona kwamba mwaka umepita na ukiangalia nyuma utahesabu yale mambo Mungu amekufanyia na ule umbali Mungu amekutoa. Kwa hivyo nawasihi watu wa Mombasa, hakuna haja ya kuangamia, hakuna haja ya kung'ang'ana. Kujeni kanisani pale, kujeni hapa kanisa Kingdom Champion Ministry. Tuko hapa Flats, hapa maeneo za Likoni. Niko hapa, watu wanafunguliwa. Niko hapa, watu wanapata miujiza, watu wanapata faraja ya moyo, watu wanafarijika. Mambo mengi, mtu amekopesha mtu madeni, kuna mzee hapa anapitia hali ngumu sana. Mtu amekopesha mtu madeni, ana maelfu pesa kama 1 point something milioni nje, na watu wanakaa nayo tena wamlipi na wanafanya kazi. Na huyu mzee amepoteza kazi na amekaa sana. Unaona mzee anatembea na shati moja kila siku na watu wanakaa. Kuja hapo utaona Mungu akikufungua. Utaona Mungu akifungua. Watu wanafunguliwa, watu wanapata hela zao, watu wanarudishiwa, watu wanapata uponyaji. Kuna mama alikuwa hapa, alikuwa amefungwa sana. Alikuwa amepata mimba mjauzito, lakini maadui wamemnyoshea vidole, wameilani. Amekuja siku ya Alhamisi na tukaomba na yeye. Na baada ya kuomba na yeye, neno la unabii la maarifa likatokea, nikamwambia. Amekuja Jumapili amefunguliwa. Toka siku hiyo haijawahi kumsumbua tena. Kwa hivyo usikae hapo, wewe ni mgonjwa, wewe una chronic disease, mambo yamekuzidi, mambo ya maisha, mambo ya magumu, mambo ya nguvu za kiume, mambo ya nguvu za kike, mambo ya biashara, mambo ya watoto wako wanaanguka mitihani, wengine wanaruka tu hawataki kusoma, pesa imepotea kabisa. Kuja katika Global Solution for All Mankind Kingdom Champion Ministry kwa hapa Mombasa Likoni, hapa Flats area Likoni, tutakusaidia. Utaona Mungu akikutana mahitaji yako. Asante kwa watu wa Mombasa na watu wa Likoni na watu wa hapa Nairobi na hapa Kenya kwa jumla. Karibuni na Mungu atawabariki. Na subscribe kwa channel yangu.
Na uipendee, ushiriki na watu wengine, watumie hiyo ujumbe, eneza hiyo ujumbe kabisa kwamba kuna madhabahu iko hapa kwa ajili ya kufunguliwa kwenu. Mungu wa mbinguni awabariki na tukutane tena kwa video ingine. Asanteni.